Familia nyingi zinaendelea kuhangaika kutokana na ukame unaoendelea kuathiri maelfu ya Wakenya katika kaunti 12 humu nchini. Kwenye kaunti ya Turkana, hatari ya utapia mlo inawakodolea macho watoto huku familia nyingi zikisalia bila namna ya kupata chakula, kama anavyotueleza Cheboit Emmanuel.
Hii ndiyo taswira ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti ya Turkana kwa miezi kadhaa sasa. Ukame uliokita kambi hapa kutokana na ukosefu wa mvua ukiwasababishia wenyeji madhila si haba. Akina mama na watoto wakiambulia kula matunda ya mwituni, sio kwa kupenda kwao bali kwa sababu hawana namna. Matunda haya yanayojulikana hapa kama edome yamegeuka chakula cha wenyeji, baa la njaa likiwaathiri zaidi kina mama na watoto.
The situation here is dire. There is lack of water, there is lack of food, there is lack of pasture, and also we are seeing children exhibiting signs of malnutrition. There is need for support to these communities, to these families that are affected.
Ekunoit Epuri ni mama wa watoto 10. Uhalisia wa mambo umemsababishia madhila kiasi cha kwamba familia hiyo hukaa bila kula siku kadhaa.
Siwezi kutocha family yote, siwezi tocha. Kama natocha leo jioni, kipaka kesho, hawezi tena.
Ila leo maombi yake yamejibiwa. Kutangazwa kwa baa la njaa katika kaunti 12 nchini kumevutia mashirika ya misaada kuwaokoa wenyeji wa kaunti hizo. Ekunoit amekuwa miongoni mwa wale walionufaika na msaada wa chakula baada ya shirika la Msalaba Mwekundu kuwaletea wakazi wa Kapua chakula.
Amepata maroge, chumvi, mchele, mafuta.
Wakazi pia wakinufaika na mpango wa kuwapa pesa za kugharamia chakula na mahitaji mengine kupitia shirika la USAID. Familia 5,000 zikilengwa, ambapo kila familia inapata shilingi 5,000 kila mwezi kwa miezi mitatu ijayo.
USAID allocated approximately 200 million Kenyan shillings to the Kenyan Red Cross to implement life-saving cash transfers for bridging the food gaps of the most vulnerable people, households, and communities in the arid counties, including Turkana.
Kulingana na takwimu kutoka kaunti ya Turkana, watu zaidi ya 600,000 wanakumbwa na baa la njaa.
We in the county government have mobilized some food to be taken to all the sub-counties. The food we are distributing is not enough for everybody.
Wakazi wanataka serikali iweze kuweka mikakati kabambe na ya kudumu ili kuweza kuwaokoa wakazi kutokana na janga la njaa linalotokea kila msimu. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kapua, eneo bunge la Turkana ya Kati.